Hi ladies and gentlemen, welcome back to the Ivano TV guys. I'm Catherine and most of the times I do create awareness of what is happening here in Saudi Arabia. So guys, kuna kitu nataka kuambia. There is this video nimefanya, alafu watu wameireactia sana na wengine wanasema hawana ID, hawana igama. So this is why I'm here today. Kama kweli hauna igama, igama ni identity card ya Saudi Arabia. Kama boss wako hajakuchukulia igama, you don't have to worry. Na most of the times unapatanga Waarabu wengine wamekuchukulia lakini hawawezi kukuonyesha. Na mimi huwa nasema afadhali Mwarabu aweke hiyo igama na wewe ukae na passport yako. So iko hivi, igama huwa unachukuliwa maybe ukifika Saudi Arabia ile siku unaenda medical, ama wengine wanakuchukulia after 3 months of probation period na wanaiweka na yu ujuangi, like ile siku yenye utakuwa mgonjwa ndio utaona igama yako, ama maybe ile siku maybe utashikwa na polisi ndio utaona igama yako. Juu most of them sijui kwa nini huwa wanaficha igama. So kama una igama wewe ni kama mtoto mdogo. Unaona mtoto mdogo, maybe mtoto wa 5 years, wa 3 years, wewe ndio mamake huyo mtoto. Sasa huyo mtoto wako wewe maybe ukuwe hauna otherwise, hakuna mahali unajua unaweza toa chakula. Unajua huyo mtoto hajui kama umesota ama nini. Yeye ile kitu anajua ni haki yake akule, so lazima atakula, kukuwe na chakula, kukuwe hakuna chakula. So wewe uko hivyo, kama uko kwa nyumba ya Mwarabu na hauna igama, wewe ni kama mtoto mdogo. Wewe hayakuhusu, hayakuhusu, bora ukuwe na igama. Sasa iko hivi, igama inalipiwa kila mwaka. Apart from that, kuchukua igama ni pesa. And again guys, Mwarabu haezi kosa kukuchukulia igama kwa sababu igama ni very sensitive in Saudi Arabia, na anajua hiyo ni makosa kubwa sana, hata anaweza shikwa akae ndani. Na igama mtu asipolipia huwa anapigwa fine. Like tuseme kama hatalipia mwaka anapigwa fine. So mimi najua uko na igama, ni vile tu wameficha igama yako. Another thing guys, kama unajua uko katika nchi za Uarabuni, ni vizuri kukaanga ukiwa umejipanga kila saa zote. Waarabu wengine si eti watakurudisha Kenya juu haujui job. Hapana, Waarabu wengine watasota na hawatakwambia wamesota, watakurudisha tu Kenya. Kuna utu tuarabu twingine hatuna pesa, tunachukua tu kadama, kwa sababu wanataka waonekane kwa hiyo ni village yao, yeye ni mdosi anaweza afford kadama, na kumbe hata hana pesa. Unapata Mkenya amekuja hapa amefanya kazi for 6 months asharudishwa Kenya. So mimi ninawaomba mkae mkiwa ready anytime. Na ndio maana nikawaambia for the first 3 months, ambia watu wako au lipangwi, amulipangwi for the first 3 months, zinakuanga za kuwa ni kama tu attachment. Ndio sasa at least tuseme kama unalipwa 1000, that is maybe 38,000 per month. So hizo pesa za miezi 3 ukizieka, at least you will be in a better position. Kikiumana at least utaenda Kenya, ufike Kenya upate hata una hata shilingi ya kununulia mtoto wako lollipop. Wanarudishwa, Wakenya wengi wanarudishwa. Hata saa zingine climate ya hapa inakukataa.
Hata saa zingine kwa hiyo nyumba unapata iko na majini, iko na nini, iko na kazi mingi, watoto wanakuchamba, unaraibiwa, utakaa hapo ama utarudi Kenya? Si utarudi Kenya? So ndio maana nawaambia at least miezi 3 jiekee pesa, jipende, jitreat kwanza, treat yourself, give yourself the first priority. Si eti umekuja Gulf, marafiki washaanza kukutafuta, marelatives washaanza kukutafuta, na vile ulikuwa Kenya, simu yako hata ilikuwa inakaa almost one month kama hakuna mtu amekupigia. Hmm? Saa hii umefika hapa, wamekuongeza kwa magroups za madowry, kwa magroups za mazishi, kwa groups za kulipia sijui nani university, kwa groups za harusi. Na juu wewe hutaki kupoteza marafiki, unaitikia tu. Hmm? Unataka kujionyeshana mimi niko majuu, niko majuu, eh? Nimepledge 10K, nimepledge 5K, nimepledge 6K. My friend, utaenda Kenya with zero. In fact, block them. Wablock wote ama uwakulishe blue tick mpaka wakukome. Hawajuangi kama ukifika hapa, ukishafika hapa ni mateso. Mateso inaanzanga ukifika hapa, hata hawajuangi kama ulalangi. Hawajuangi kama unakeleleshangwa kama mtoto. Hawajuangi hata unaweza fanya kazi na uambiwe urudie. Hawajuangi, yani guys, jipendeni. Wachaneni na hao watu wenye wako Kenya, hata kama ni sister yako, hata kama ni brother yako, block. Kulisha mtu block manzi, ati unasikia mtu akikwambia, "Hey sis, aki unajua ati bibi yangu ameenda kujifungua." Ameenda kujifungua hizo miezi zote au kwa umejipanga ati sister yako ako majuu ndio atalipa pesa ya bibi yako juu ameenda kujifungua. Mulipokuwa mkifanya utuatuatua, mimi nilikuwa imagine from mwezi wa kwanza to mwezi wa sita, wa tisa hujawahi jipanga juu sister yako ako majuu. Block those people, my friend, don't entertain anyone. Pesa, unajua pesa inakosanisha watu wengi, my friend, mpaka mamako mzazi, babako mzazi, your real sister, your real brother. Ni either ujanjaruke ama watakutumia vibaya ukiona ati oh, sijui, you better lose them. Kama ni rafiki, kwanza ile siku utakopesha rafiki yako pesa, you will end up losing your money and your friend. Trust me and mark my words. Don't entertain these people. So kama una igama, wewe usijali. Igama hata unaweza shtaki huyo mwarabu wako. Ukiona miaka 2 zimeisha na hauna igama, unaweza mshtaki, anaweza shikwa aozee jela. Eh? So guys, please subscribe to my channel, share, like and turn on the notification bell in case you are new to our channel. And guys, we love you so much. Thank you for your support. Bye bye. See you in the next.